Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapana, hiyo amina ingine haina afya. Kama ni amina ya kupeleka kwa Mungu inafaa kuwa na afya. Bwana asifiwe. Okay. Mimi naitwa Dieudonné Diallo, mke wangu ako hapa, simama wakuone mrembo. Bwana asifiwe sana. Kitambi kimekuja, ni yeye anaandaa vitu. Amen. Tunamtumikia Mungu tukiwa tumejawa furaha ya wokovu. Tumeshikana mkono na yeye hivyo, tunapelekana hivyo. So tunasapotiana kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Okay, hatuna muda mwingi, ni kionjo tu kujitayarisha kwa ajili ya neno ambalo linakuja baadaye. Bwana asifiwe. Nina dakika kama 5 tu za kuonja tu. Kwa hivyo tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tutakimbia haraka, tutumie muda kulingana na vile uko. Matendo ya Mitume sura yake ya 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Sijui kama kuna yule ambaye amepata haraka haraka sana atusomee. Tutaharakisha, tuko haraka tayari, dakika moja tumeitumia.
Bwana Yesu asifiwe.
16
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 16 na mstari wake wa 25. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Kuna neno hapo ambalo tunatafuta hapo chini.
Lakini panapo
Chini kiasi, soma, endelea tu.
Amen. Oh, 10 na 26 inasema, ghafla pakakuwa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Yeah.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno ambalo tulikuwa tumeanza, ilikuwa Thursday ile ingine iliyopita. Teme yake ni kwamba kuna nguvu katika maombi. Bwana asifiwe. Yaani nguvu za maombi. Tukaligusia haraka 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 pia tukasoma habari za Daniel, vile alikuwa mtu wa maombi na vile aliomba, vile mambo ilienda, vile walimshitaki kwa sababu ya maombi, lakini Mungu mwisho akamtetea. Bwana asifiwe sana. Amena. Tukasema ya kwamba maombi ni funguo ambazo tunaita kwa Kifaransa au kwa French tunaita passepartout. Bwana asifiwe. Sijui kwa English wanaita master key. Master key. Ni hivyo? So utajitafutia Kiingereza mzuri. Amena. Amen. So maombi inafungua chochote kile ambacho kimeshindikana. Amena. Leo tuongeze tu kidogo ya kwamba maombi inafungua minyororo ambayo inaweza kuwa imemfunga mtu, iwe kwa miaka, iwe kwa siku, iwe kwa miezi. Bwana asifiwe sana. Biblia tumesoma sahihi inasema ya kwamba Huyu Paulo na Sila walikuwa wamefungwa si kwa sababu ya kitu chochote kingine, walikuwa wamefungwa kwa sababu ya Injili, baada ya kumponya mtu ambaye alikuwa na shida. Watu wakasikia wivu, wakasema hapana, hatukuachi kwa sababu mnaanza kufunza mafundisho mengine ambayo sisi hatuelewi. Wakawaweka gerezani mara hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika nini? Katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, tuache kuwa baridi baridi katika nyumba ya Mungu. Kama tukisema Bwana asifiwe ni asifiwe kabisa. Na ukikataa Bwana asisifiwe, unyoshe mkono tukusifu wewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba hawa ilifika usiku wa manane wakiwa wanaomba pamoja na kuimba, nyimbo zao zikasikika kwa Mungu, maombi yao yakafika kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu akaamua kushuka kuja kuwatetea. Haleluya. Milango ya gereza ikafunguka. Amen.
Amen.
Sina muda, ilikuwa ni kionjo tu. Nataka kuongea na wewe ambaye umelala hata kuomba hujali. Shetani huwa anaanza kuchokora tu polepole mizizi ya mtu ambaye alikuwa anaomba kitambo, akishaona ya kwamba huyu ni mtu ambaye anaomba na ananiharibia vitu, nitamuingilia kwa maombi. Ikiwa ni familia walikuwa wanaomba, wakishakula jioni, sasa ni kulala, ni kungorota. Kila mtu sasa ngorote vile anajua kungorota. Bwana tusamee sana. Wengine kuliko aombe anangojea, anawatch TV kila vipindi anamalizia, sasa anakuja kwenda kuomba, hata omba tena. Akishajifunika blanketi anaanza, Baba Mungu, sasa nakuonesha zile ngome zangu na hata amina hajui kwenye alianzia, hajui kwenye anamalizia. Bwana tuhurumie.
Amen.
Amuka mpendwa, ambaye ulikuwa unaomba, hata uwe na nini bado unahitaji Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini tunaomba? Tunaomba sababu hatujui mambo ambayo yanakuja kesho. Ya kesho ni Mungu anajua. Mwanzo wako ni Mungu anajua, mwisho wako pia ni Mungu anajua. Unahitaji Mungu kila wakati, maana hata maadui zako hawalali, hawasinzii, wanakesha pia wao kwa sababu ya kuangalia vile wanaweza kuangamiza. Amuka wewe ambaye hukuwa tena unaomba, anza tena kuomba upya. Mungu atubariki.